Mdogo wangu. Mbona umenuna?
Bana.
Acha mambo yako basi, tucheze mchezo tunacheza siku zote. Basi jamani.
Sawa.
Aya, by show I love you baby. Baby, baby to the sun. Acha mambo yako.
Bana, nimeshachoka bana.
Wewe kila siku unafundishwa tu kila siku jamani.
Bana, lakini Dazambe, unajua kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Unataka kuniuliza kitu gani mdogo wangu?
Dazambe, ko ina maana ndo unaolewa, unaniacha mimi peke yangu hapa nyumbani. Nitakuwa nacheza na nani? Unajua jinsi gani mimi nilivyokuzoea. Wewe ndo dada yangu, wewe ndo kila kitu hapa nyumbani. Sawa, mama na baba wapo, lakini wewe mimi ndo, yani sijui nikwambie nini.
Jamani mdogo wangu. Yaani hicho ndio kilikuwa kinakufanya ukose amani? Kimekufanya ukose furaha kabisa na kusemesha hapa kumbe kwa sababu hiyo? My dear, mimi naondoka, lakini wewe kumbuka bado unasoma. Jitahidi usome, fanya vizuri shuleni. Halafu kuna kipindi cha likizo, ukifunga shule utakuja.
Yes, what crack a luck, ladies and gentlemen, brothers and sisters wote ambao mnaitazama Lokoma TV right now. Bana, leo ni siku beta sana kwa sababu niko na Z Square. Niko na Zambe pamoja na Zabibu wa kwenye tamthilia ya Maji ya Shingo. Channel namba 103, ni 103 eh?
Ya 103 sinema
Yes, sinema zetu.
Sinema zetu, yeah, of course.
zetu.
Azam TV, yeah, man, you know what I mean?
Azam TV.
Sasa leo tunapiga story nyingi sana, tunataka tufahamu tusiyoyajua kuhusiana na kwa warembo hawa. Kuna moja kati ya sini ambazo zimeenda viral sana ni kwamba kwenye Maji ya Shingo hawa ni ndugu. Alafu sasa bidada hapa Zabibu anamtaka shemeji yake. Unajua itakuwaje? Hapa mambo ni aje bana?
Fresh mambo.
Poa kama kaa.
Fresh.
Mambo good.
Poa. Good kabisa.
Bana, imebidi nikae hapa katikati kwa sababu ya kuweka huu mpaka huu. Kisije kika happen, au sio? Tamthilia ya Maji ya Shingo so far inaenda vizuri, watu wanaifuatilia, watu wanaipenda. Ni tamthilia kubwa sana. Kuwepo kwenye tamthilia ambayo kwa sasa ndo talk of the town Tanzania nzima. Inaongea nini kwenye maisha yako wewe?
Kwanza najivunia kucheza tamthilia kubwa kama hiyo ya Maji ya Shingo. Na najivunia kampuni yangu ya Lokoma Empire ndio iliyonifikisha mpaka sasa hivi niko hapa. Yeah.
Dada?
Yaani mimi binafsi naona kama nimefikia hatua ambayo mimi mwenyewe najiambia hongera, hongera sana Lea au Zambe wa Maji ya Shingo. Na hii yote ni kwa sababu ya Lokoma Empire. Kwa sababu bila Lokoma mimi nafikiri hata hapo nisingeonekana kwenye hiyo tamthilia. Leo hii kila sehemu wanamjua Zabibu, wanamjua Zambe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Binafsi mimi natoa shukrani kwenye kampuni yangu ya Lokoma Empire na uongozi wote kwa ujumla.
Alright. Nataka kufahamu maisha kabla ya tamthilia ya Maji ya Shingo yalikuwaje kwanza. Kwa sababu tunafahamu ni tamthilia ambayo ni pendwa sana, tamthilia kubwa Tanzania. Kabla hujaanza kuigiza hii tamthilia Zabibu kama Zabibu, au sio? Maisha yalikuwa vipi na sasa hivi kuna tofauti gani wa maisha?
Maisha kabla sijawa Zabibu, maisha yalikuwa ni mazuri japo sio sana. Nilikuwa huru mwanzo. Sasa hivi kuna vitu baadhi inabidi nipunguze. Ya, kama vile kwenda kwa majirani, kuzurura, sijui nenda bichi, sijui wapi, siku zote nakuwa huru. Lakini sasa hivi inanibidi nipunguze. Kama ni kwenda bichi basi naenda mara moja kwa wiki au hata kwa mwezi kabisa. Naweza nisionekane. Ya, na kutembea tembea ovyo sitembei. Kwa yani nimebadilika, nimekuwa mtu fulani hivi mwingine wa high level, so level ile nilokuwa tena.
Okay.
Yeah.
Alright. Tunafahamu maisha yetu ya Tanzania, daladala na nini, utatembea, utaenda kwa jirani, leo utafanya hivi. Sasa hivi mmeshaanza kuwa mastaa, watu maarufu, watu wanawatazama kupitia television kubwa kabisa, sinema zetu, au sio bana? Hii inaongea nini? Yaani yale maisha ya kubadilika hivyo, na of course kuna vitu ambavyo inabidi upunguze kama vile ambavyo Zabibu ametuambia. Wewe kwa upande wako iko vipi?
Yeah, kwa kweli kuna vitu vingi lazima vibadilike. Yaani unapofika hatua fulani, manake kuna vitu utaviacha na kuna vitu utaviongeza. Vile ambavyo utaviongeza manake ni vile ambavyo vitakupa ubora zaidi.
Na vile ambavyo pengine vilikuwa vinakuweka kwenye nafasi ambayo mtu akikuangalia anaweza akawa na akapata maswali na nini, inabidi uviache. Kwa hiyo kwa upande wangu, kutoka nilikotoka mpaka hapa kwenye hii series kubwa ya Maji ya Shingo, sasa hivi natambulika kama Zambe, maana yake ni kwamba kuna mipaka lazima nitakuwa nayo. Sio kila sehemu natakiwa niende. Nipo kwenye jamii ya watu, nitatoka kwenye matukio maalum kama misiba, ni sherehe na nini, nimealikwa, nitafika pale kama mwalikwa, lakini sio kila sehemu huku nipo kama zamani kwa huru. Utanikuta labda huku ni hapana. Yaani kwa sasa hivi lazima nitaishi tofauti na nilivyoishi mwanzo.
Okay.
Lakini sitaishi maisha ambayo sio halisi na mimi.
Hauwezi kufake.
Siwezi kufake. Nitaishi maisha yangu yale yale. Kama sina gari napanda daladala, napanda. Nitakapojaliwa Mungu akaniwezesha nitanunua gari.
Zitakuja hizo.
Zitakuja.
Okay, hizo tunaamini zitakuja kutokana na ukubwa wa hii tamthilia ambayo inaitwa Maji ya Shingo. Nafikiri kila mtu anaifuatilia pia time hii. Inapofika tu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pale saa 1:30. Watu wengi sasa hivi wamefanya kama ndo show, yani ni mtoko kwa sasa, au sio? Tunasema hivyo. Alright, turudi tena hapo hapo kwenye tamthilia hii ya Maji ya Shingo ambayo inafuatiliwa sana. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa series ambazo ni za kwanza kwanza kwako kama actress ama mtu ambaye anaigiza. Ulipojua tu kwamba na wewe ni moja kati ya casters wa kwenye hii tamthilia, siku hiyo nataka nipate picha ilikuwaje?
Kiukweli. Sijui niseme nini, lakini siku hiyo nilivyokuja kuitwa, nimesimama pale mbele ya Madam Johari, akaniambia kwanza, Feti, Fetris, uko tayari kufanya hii kazi ninayokupa? Nikajiuliza, madam, ni mimi au kuna mwingine? Akaniambia ni wewe, naongea na wewe, utaweza kufanya hii kazi ninayokupa na una uhakika utaniangusha? Nikamwambia kwanza, madam, nashukuru. Nashukuru. Sitokuangusha na kuahidi. Kwa nilifurahi, nilijiona ni mtu tofauti sana kwa sababu wameachwa watu wengi ambao wana kipaji zaidi yangu, lakini mimi nimeonekana. Mimi ni nani? Lazima nilifurahi sana. Siwezi kuelezea zaidi jinsi gani ambavyo nilifurahi.
Unafikiri muonekano wako ulikubeba kwa kiasi gani? Kuna asilimia ngapi za muonekano wako kuwepo ndani ya series hii?
Siamini sana kwenye muonekano, naamini kwenye kipaji changu. Kipaji ndo ninachokiamini. Wapo watu wazuri kushinda mimi, lakini kile kitu ambacho ninacho mimi wao hawana. Kwa hiyo hicho ndo ninachojivunia. Sina kingine.
Okay.
Yeah.
Linakuja jina pale Zambe, unaitwa sasa na madam bana, utakuwa kwenye tamthilia kubwa, alafu unaangalia listi pale unaona hapa kuna Ahmed PhD, hapa kuna Duma, kuna watu wakubwa, kuna Johari mwenyewe, au sio? Hii iliongea nini kwenye maisha yako? Ilikuwaje? Hebu tuhadisie just like a snippet kidogo.
Mimi kwa upande wangu ilikuwa ni kama surprise kusema ukweli, kwa sababu sikufikiria, sikutegemea. Na nakumbuka nilikuwa naumwa wakati nakastiwa, mimi nilikuwa naumwa na nikaitwa ofisini wakati wanakasti, watoto waliitwa, nikaja. Yaani nilivyoambiwa bwana, tumekuita kuna hii kazi, tunahitaji ucheze nafasi fulani. Kiukweli nilijikuta ni sijui niseme, nashindwa hata kuelezea. Ila nilijisikia furaha ambayo siwezi kuelezea. Kulikuwa kuna viongozi wote, alikuwepo Madam Johari, chief mwenyewe, viongozi walikuwepo wote wamekamilika. Kiukweli nilichokizungumza ni kitu kimoja kwamba mimi nilitoa shukrani zangu na niliahidi kutokuangusha kwa sababu walihitaji watu tufanye kazi. Unajua fanya kazi kama vile hautofanya tena. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Walichokuwa nakitegemea kwangu ndicho nilichokifanya.
Na muonesha kweli.
Nimeonyesha. Nimekaa kwenye nafasi yangu kama walivyokuwa wanahitaji.
Hongereni sana. By the way, hongereni sana. And shout out kwa Madam Johari pia kwa hichi ambacho anakifanya. Yeah, kwa sababu kwa chief, kwa sababu hichi ambacho anakifanya, of course kuchukua watu pengine walikuwa hawakufikiria ni kuziamsha ndoto zao, au sio? Na tunafahamu kwamba Johari ni legend. Kuanzia sisi wadogo, yani we are just looking to her, au sio, vile ambavyo anafanya.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Ameishi muda mrefu kwenye tasnia, lakini ni mwanadada ambaye hajawahi kuwa na skendo.
Kabisa.
Hii inakufundisha nini wewe?
Najivunia sana kwanza Johari kuwa bosi wangu.
Kwa sababu ni mdada ambaye aliyetulia, sijawahi kusikia skendo yake yoyote toka nakuwa mpaka nafika sasa hivi. Namjua Johari toka nikiwa mdogo. Nasikia Johari, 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 mwisho wa siku nikawa namuona. Mwisho wa siku nakuja kukutana naye live kwamba mimi Feti nipo na Johari ofisi moja. Najivunia. Yaani najivunia like serious. Na nampa pongezi sana kwa hiki anachokifanya na kutuinua sisi wasanii wadogo. Yeah, ametupa thamani kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Nafikiri ulikuwa unaangaliaga zamani movie za zile za Kaole na nini, ulikuwa umekaa sebuleni kwenu hivi ama hata kwa jirani, kipindi hicho TV labda hamna.
Sana.
Unaelewa zile, umekaa kwa jirani afu unamwangalia Johari ule pale. Kipindi hicho yani ukizungumzia waigizaji wa kali, piskali zile na nini. Boss, unajua of course piskali au sio?
Ndio.
Sasa alafu unakuja kukutana naye Paps, unakuja kukutana naye head to head ile. Ilikuwaje kwanza?
Yaani kwanza nilikuwa naangalia na kipindi hiko niko mkoa huko. Yaani nilikuwa natamani hawa watu nije nikutane nao siku moja. Nikimwangalia Kanumba, nikimwangalia Johari mwenyewe madam, nikimwangalia nani Mr. Ray. Yaani nilikuwa natamani, nasema mimi I wish. Yaani siku moja nijikutane na hawa watu. Kanumba, Johari. Yaani na hata ilivyofikia mimi hatua kuja kuonana na Madam Johari hapa Lokoma. Sijui, nasema tu ni mpango wa Mungu ulikuwa. Sikufichi. Sijawahi kwenda audition yoyote. Sijawahi. Hii ilikuwa ni audition ya kwanza mimi hapa Empire. Na ndio ya kwanza kunifanya nitoboe nifike hadi hii hatua ambayo nimefikia. Na ndio ile nifanya mimi nifikie ndoto yangu ya kukutana na mtu ambaye nilikuwa nafikiria tangu kipindi hicho naangalia niko huko mkoa wa Njombe Makambako huko.
Baridi kali.
Ehe. Yaani ninachoweza kukuambia ni kwamba mwandishi sijui mtangazaji wangu ninachoweza kukuambia ni kwamba najivunia. Yaani najivunia kuwa kwenye mikono ya udada jamani. Yaani najisikia nimetosheka, nimekamilika. Kwa sababu ni mkongwe, anajua kila kitu kwenye sanaa. Maana yake ni kwamba nikifanya hichi hapana, rudi hapa, nikifanya hichi hapana, hichi hivi. Yaani ni mtu ambaye kwanza yuko straight. Anaga kuna kona hivi. Hapana, hicho umekosea, nataka hivi. Hichi yes, hapo good. Ukifanya vizuri atakwambia good, umeharibu hapana, umeharibu, nataka hivi.
Okay.
Kwa hiyo yani naona kabisa vile tunavyoendelea kutoboa tukiwa kwenye hii mikono.
Alright. Sasa kuna ile scene ambayo ilienda viral sana. Kwanza shemeji amekuja nyumbani, amekuja kutoa posa. Alafu mwisho wa siku unataka kupita naye. Yaani kama umemuelewa hivi shemeji yako.
I see. Unajua kwanza issue ilianzia pale kwenye ajali. Yaani pale nilipopata ajali niliumia. Lakini kule kuumia anaposhuka kijana mtanashati. Oh! Yaani jamani, yaani sijui nielezeaje lakini
Alafu ipo kama iko real hivi, ulijisikiaje?
wewe. Yaani sijui nisemaje. Yaani sitaki hata kukusimulia hiyo ilikuwaje, lakini nilitokea kumpenda lakini sijui kidudu mtu kilitokea wapi. Yaani wewe
Jamani. Mimi
hivi ilikuwaje? Lakini
Ilikuwaje hiyo? Kwa sababu
hivi kumbe unampenda kweli shemeji yako? Mbona mimi sikuwa najua jamani? Ndio maana ulikuwa unaropoka vile pale alipopata ajali, ndugu mwandishi. Alipopata ajali. Yaani bibie siku ya pili yule bwana tumekutana naye nakuta yani hajaulizwa yeye kashajibu. Hajaulizwa kasha. Ananiambia mdogo wangu, watu wazima wanapozungumza unatakiwa utulie, ukae kimya.
utulie, relax.
Sasa pale hapo ndo unapopata picha sasa, kumbe kulikuwa kuna kitu tayari. My dear.
So far ile baada ya ile ajali hivi ni kweli uliumia? Kwa sababu unajua watu ambao walikuwa wanatazama nyumbani waliona kama mbona kama ilikuwa very insane, ilikuwa kama ya kweli hivi. Yaani kitu gani ambacho unaweza kuelezea ile ajali, mazingira ya ajali kwanza?
kwenye ile ajali ni kweli niliumia. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kuigiza, lakini mwisho kilikuja kuwa kweli. Ile ajali niliumia. Niliumia maeneo ambayo ilinichukua takriban kama mwezi mzima bado nauguza kidonda. Yaani ni kitu ambacho kilifanyika ni kweli kabisa. Ilinitesa, ilinifanya nicheze kwa maumivu, lakini Mungu ni mwema, nilifanya vizuri.
Ili mradi kazi ziende poa.
Ya, ili mradi kazi iende vizuri. Najivunia.
Okay?
Sikuigiza, ni kitu ambacho kipo real.
Wow.
Nafurahi, yani nafurahi na hicho kitu.
You guys are doing very much good.
Thank you.
Ulikuwa umebeba ndoo wakati ile ajali inatokea. Unajua watu walikuwa manyumbani walikuwa wanatazama ile scene. Tuliona kama yani kama ilikuwa kama ulifikiri kama kagongwa kweli hivi, yani kama uhalisia ulitokea mpaka ukaogopa hivi.
Sio kufikiri, yani ile ilikuja kwenye ukweli sasa.
Wamekosea nini hapa?
Ile yani ilikuwa kwenye uhalisia kwa sababu mimi nilikuwa najua tuna shoot kama tulivyo directiwa na Mbulu director wetu, tutafanya hivyo. Lakini sasa ile gari ilivyokuja, ilivyompiga, kwa sababu alipigwa kwanza na side mirror, alafu alipogeuka ikamgonga tena ile, kwa kuna kamera pale, ikampiga kwenye mbavu, kwa hiyo akageuka mara mbili. Yani nilijikuta ile ndoo imenishuka, sielewi imeshukaje kichwani. Yani nilipiga kelele, kila mtu kwanza kwa muda alisizi, unaambiwa. Yani kwa muda kila mtu alitulia. Joeli alichanganyikiwa. Akaja akamchukua vipi? Yani ninavyokuambia kiukweli ile scene kwa upande wangu ukizungumzia hiyo scene, yani naweza nikakwambia lini hata mimi ilinigusa.
Inaweza kuwa ndo best scene kwenye upande ule.
Kwa kweli. Kwa kweli ni scene moja ambayo imeingia kwenye uhalisia kabisa. Yaani mtu aliumia kweli. Alivilia damu kabisa.
Kuna mshabiki wa hii series aliniambia nikikutana na wewe nikuulize kwamba ilikuwaje mpaka ukumwambia, ukutaka kujua, yani kuchunguza mumeo ni kazi gani anafanya.
Unajua mume wangu tumezungumza mengi sana mle, lakini pia kuhusu swala la kazi, nadhani kwenye maisha unavyoishi na mtu, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo unavyozidi kumfahamu au kumjua. Kuna wakati mwingine unaweza ukahisi nikimuuliza mume wangu unafanya kazi gani, labda anaweza kahisi labda huyu kuna kitu anatafuta na mimi ni mke tayari. Kwa hiyo nitajua tu, na nilikuwa najua lazima nijue tu, nitafahamu tu, na still sitaki kusema vingi sana mbele kwa sababu huko mbele kuna vingi vitaonekana. Hili swali ambalo huyu shabiki wangu kipenzi ameuliza atalipata jibu lake mbele kwa sababu jibu lipo.
Okay.
Yeah.
Na ikitokea scenario kama ile ambayo imetokea, unamuelewa mume wa dada yako kiuhalisia kwenye maisha, hii unaichukua vipi? Itakuwaje yani? Either amekutaka ama kweli umempenda, kuna namna umemuelewa, inakuwaje?
Kiukweli kwenye maisha ya kawaida hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Yaani hakiwezi kutokea kwa sababu sisi tunawaelimisha watu. Vipo vitu ambavyo vinatokea kwenye familia za watu, vitu kama hivyo. Mtu hivi kweli mdogo wangu ananifanyia kitu kama hiki, mtu ananungunika. Alafu hivi vitu huwa vinafichwa kwenye familia, haviwekwi wazi kwa sababu wanajua ukiweka wazi ni yaani wanaweza familia ikakutenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni tunavitoa kwa jamii. Lakini kwenye maisha yangu ya kawaida ise kitu hakiwezi kutokea. Yaani hakiwezi.
Okay, tunazungumziaje soko la filamu nchini? Tulikuwa tunaona kuna kipindi kama lilisuasua hivi, lakini generation yenu ambayo inakuja inaenda sawa kabisa na movie za nje. Tunaona sasa hivi kuna movie za Waturuki, kuna movie za Wakorea, lakini bado watu wanafuatilia movie zetu za nyumbani. Inaongea nini kwa nyie generation ambayo mnakuja this time na inaonekana kama mnafanya poa?
Tunafurahi sana kukutana na kitu kama hicho kwa sababu awali soko lilikuwa ni baya, soko lilikuwa chini tofauti na sasa hivi. Yaani tunajivunia kwanza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndo anayetupambania mpaka sisi tumefika hapa. Yes.
Okay.
Kwa kweli kwa sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi watu wanafuatilia sana hizi tamthilia. Mwanzo watu walikuwa ukisikia wanaongelea labda za Nigeria, sijui za wapi za wapi, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti naye pia kutokana na maboresho ambayo yanaletwa kwenye hii tasnia yetu, kwamba kuna vitu vimeongezeka na hata serikali yetu inatupigania pia wasanii kuhakikisha tunafika viwango vya kimataifa, sio tu kitaifa. Kwa hiyo tunatoa pia shukrani kwa serikali yetu ambayo viongozi wake wanasimamia kidete kuhakikisha tasnia yetu ya filamu, tamthilia inafika mbali. Mama yetu Rais ameonyesha mfano mzuri kabisa na tumeona.
Shout out to Madam President, by the way, au sio? Speaking of serikali, tumezungumzia serikali hapo, au sio? Speaking of serikali, government. Juzi bajeti ya Tanzania imetoka na tumeona kuna wanasema ushuru wa mawigi yamepanda. Yani it seems like mawigi yatakuwa yanauzwa bei ghali sana. Hii ni habari mbaya kwako kiasi gani?
Kwangu sio habari mbaya.
Uvagi mawigi?
Sivagi.
Sure.
Nashukuru Mungu mimi niko natural. Yaani Usiponiona hivi basi utaniona nimeachia kichwa. Yaani nywele zangu kwanza ni fupi, masuala ya kuvaa mawigi sijui nini, mimi hapana. Kiukweli. Kwa hiyo mimi kwa swala hilo mimi kwangu hamna changamoto.
Jamani, she's very cute. By the way, hana makeup hapa. Hapa hamna makeup eh?
Kabisa. Jamani, sina hata poda.
Wewe kwa upande wako imekaje?
Mimi kwa upande wangu sio changamoto.
Wewe lazima imekuumiza, imekugusa.
No, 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 no. Hapana, sina changamoto. Kwa nini nasema sina? Muulize yeye, anajua mimi sina wigi. Unajua, si unajua sina wigi? Ah, hizi ni nywele ambazo unasuka, sio wigi.
Ndio hizo sasa, yani ndio hizo pia zinazo.
Na hizo zimepanda bei.
Hizi hazina shida kwa sababu hata ukiuliza bei yake unaweza kuona nimependeza hivi ukajua ni gharama. Hata kama itazidi haiwezi kuzidi kiwango ambacho.
Of course tupo kwenye maji ya shingo, hela itakuwepo, tutamudu.
Na mimi ninachotaka kusema ni kwamba sipendelei sana kuvaa mawigi, ila napenda kusuka kama unavyoniona. Mimi napenda sana kusuka. Kwa hiyo wigi unakuta kwa 200,000, laki ngapi, wengine wanasema mpaka milioni. Mimi sio mpenzi wa kuvaa wigi. Navaa kama naenda kazini, kuna kazi kama hivi natakiwa inanilazimu nivae, ila napenda sana kusuka. Sana sana kusuka hivi kama hivi unaona hapa mimi nimesuka, sijavaa wigi. Kwa hiyo haiwezi kunikosti kwa sababu mwenyewe nina saluni yangu. Mimi ni makeup artist. Kwa hiyo nikitaka kujipodoa najipodoa. Nikitaka kusuka nasuka, na tu nywele nasuka, situmii gharama.
Okay. Bana, hivi ni vipaji halisia kabisa.
Asante mama.
Mimi
Shushua.
Nimekuchushua. Nimekuchushua.
you know what? Hivi ni vipaji halisia kabisa. Mimi nataka tu nikupe just like a snippet kabla hatujaanza hii interview. Walikuwa wanafanya kidogo teaser hapo. Walikuwa yani sisi, mimi pamoja na cameraman wangu hapo Belege, tulikuwa tunashangaa like, vipi wanaongea nini? You know that, lakini ilikuwa ni kama wanaigiza, yani ile kuigiza tayari imewaingia kwenye damu. Mimi nataka kujua sanaa ina uzito, yani sanaa kwenye maisha yako ina play part gani?
Kabisa.
Mimi maisha yangu kiukweli sanaa ni 50%
50 nyingine.
kwenye maisha yangu ni sanaa.
Of course 50% ni kubwa sana ukizungumzia the whole life.
50% iliyobaki naipa maisha mengine. Ya, kuna maisha ya familia nyumbani, kuna biashara na vitu kama hivyo. Ya, kwa 50% imenikaa ipo hapa. Ya.
Na wewe?
Mimi kwa upande wangu sanaa ninaipa nafasi kwa kiwango kikubwa, sitaki kusema asilimia, kwa kiwango kikubwa, kwa sababu naweza nikasema ndio nafanya shughuli zangu na biashara, nina kama nilivyosema mimi ni makeup artist, nina saluni pia, nasuka, nafanya vitu vingi. Lakini pia nafanya sanaa kama kitu ambacho kiko kwanza ndani yangu, alafu pili ni kama kazi kwangu. Kwa hiyo kama ambavyo ninawekeza muda wangu na nguvu zangu kwenye biashara zangu, ndivyo ninavyowekeza muda wangu na nguvu zangu kwenye sanaa, kwa sababu yote ile ni kazi na hii ni kazi kwangu, na inaniingizia kipato cha kulea familia yangu yote na kuhudumia kila kitu, na ile inaniingizia vile vile. Kwao ni kitu kimoja kwangu. Nguvu ile ile ninayotumia kule ndio naitumia hapa.
Okay.
Ndio.
Alright. Kuna point inasema kwamba ili uwe mwigizaji lazima uwe mtu fulani, uwe labda mrembo au uwe kuna vitu unavyo. Kwa upande wako wewe, ili uwe mwigizaji unabidi uweje? Uwe na nini? Au hata mimi naweza tu leo nikaja hapa nikasema yes, naweza kuact. Au inakuwaje?
Kwa upande wangu before nilishasema urembo sio kitu kikubwa, uwe na nidhamu, ujue kusikiliza kile unachoambiwa na kumtii yule anayekufundisha. Kama ulikuwa huna sanaa, inatakiwa umfuate mwalimu wako anasema nini mpaka uje ufikie malengo yako. Kwa ukishakuwa na kipaji, sidhani kama hata kama ukiwa sio mrembo, kipaji chako kitakuinua. Kipaji chako kitakupeleka sehemu fulani. Kwa mimi hata kama ningekuwa mbaya jamani, kipaji changu kingenifikisha. Na nashukuru Mungu nilipofika hapa. Sidhani kama ni urembo ndio ulionifikisha hapa. Ni kipaji changu.
Alright.
Yeah.
Okay, na wewe kwa upande wako?
Kwa upande wangu ni kwamba ili uwe msanii mzuri, mwigizaji mzuri, utakayekubalika na kupendwa na wengi, ni kwamba cha kwanza kabisa uwe na nidhamu nzuri, nidhamu yako binafsi ya maisha yako, nidhamu ya kazi uwe nayo, kwa maana ya kwamba hata unapohitajika kufika sehemu ya kazi uwe unafika kwa wakati. Na kitu kingine, uwe mtu wa kujishusha. Unapokosea ujue kuomba radhi, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika.
Kukosea kupo kwenye kazi. Ukiwa mtu wa kujishusha watu watakupenda na watahitaji kufanya nawe kazi siku zote. Na kitu kingine, uwe mtu ambaye unapenda kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Kwa sababu ukiwa msikilizaji mzuri itakusaidia wewe kupata vitu vingi ambavyo vitakusaidia wewe kusogea sehemu.
Okay.
Na kitu kingine, ili uwe mwigizaji mzuri, kipaji kiwe kiko ndani yako. Yani wewe una ile nguvu yani msukumo. Uwe una msukumo ndani yako kwamba unasukumwa kufanya hii sana. Basi najua kama unasukumwa ndani yako unaweza kufanya vizuri, ukafanya kwa moyo wako wote na ukajitolea kwa nguvu zako. Kwa sababu sisi wenyewe ukiangalia nyuma huko tumepambana, tulikuwa tunafanya sanaa, unaenda sehemu hata kamera hujui utaiona wapi, lakini mnafanya mazoezi, mnakomaa mara tatu kwa wiki, mnakomaa, hujui mtashuti lini, kamera mtaipata wapi, yani editor mtampata wapi, lakini still unaendelea kuvumilia, unasema ipo siku, ipo siku, ipo siku na mimi. Sasa hivi yani mimi naona kile ambacho nilikuwa nakipambania nyuma ndio hichi sasa.
Kinakuja.
Ile tu nidhamu nzuri kwa, na pia usikate tamaa. Uwe mtu wa kwamba usikate tamaa hata kama unaenda sehemu bwana wewe hivi unakatiwa tamaa, no, usi give up. Songa mbele.
Alright, kabla hatujaonesha kile ambacho mnacho pengine kwa watu ambao ndo wanawaona mara ya kwanza, nataka nigonge kama nondo mbili tatu hivi hapa, afu nataka ukweli straight. Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Mahusiano yako ni baada ya maji ya shingo au kabla ya maji ya shingo?
Naweza nikasema kabla ya maji ya shingo au baada ya maji ya shingo.
Zote sasa tunakuelewa vipi hapa?
Yeah, ni zote. Kwa sababu huwezi ukawa tu na mahusiano kabla haujapitia njia fulani. Kabla ya kuwa na mahusiano alikuwa rafiki yangu. Rafiki yangu wa karibu sana.
Mwambie basi hapa. Anakuangalia huyo.
Yeah, alikuwa rafiki yangu wa karibu sana mpaka amefikia hatua ya kuwa mpenzi. Anajua nampenda.
Unampenda?
Nampenda, anajijua.
Anajijua au ndio hivi? Huyo ndio unajua wakiwa wengi bana, huwezi kusema fulani nakupenda, anajijua. Huyo huyo ambaye yuko kwenye nafasi yake anajijua yeye mwenyewe.
Anajijua. Anajijua kwamba anapendwa na anajua kwamba oh, jamani.
Taja basi hata herufi yake ya jina la mwanzo tu. Kwa sababu unaweza kusema anajijua kumbe wako wanne.
Hapana.
Kila mmoja akawa anajijua kwa nafasi yake, kwa muda wake pia.
Hapana, anajijua, anapendwa na yuko peke yake kabisa. Baba, unanielewa?
Mimi nataka kufahamu baada ya kuwa unaigiza sasa kwenye tamthilia, I mean kwenye series kubwa kama hii. Sawa. DM yako imekuwa busy kiasi gani? Una shine?
Kawaida, sio sana.
Mimi najua kuna zile father zina slide sana DM ni.
Ni kawaida. Ni kawaida kwa kweli, sio sana kwa kweli.
Kwa bado haijachangamka sana.
Hawajiwaji, yani hawajisi, wanajua mimi ni mke wa mtu pale. Mimi si nimeolewa na Joe na mimba.
Aski uhalisia kabisa tunazungumzia.
Tayari wanaona kabisa mke wa mtu, unamwingiliaje mke wa mtu mfuate DM wakati unajua kabisa mjamzito kabisa mke wa mtu wa ndoa huyu.
Alright. Kwa hiyo kwa upande wako lakini na wewe uko kwenye mahusiano kiuhalisia kabisa.
Okay, kiuhalisia nina mahusiano ndio.
Maana kuna mtu unajua anaweza akawa anaiangalia tamthilia na amesha kucapture huyu anaweza akawa mke wangu. Sio kwa ajili ya, sio kwa sababu you are going to be a star.
Make kwanza hapo check.
Yaani kweli kabisa.
Sio kapoteza bahati yako bana. Unajua kuna kibabu fulani pengine kinakucheki kwenye tamthilia, right?
Chenye hela zake.
Mbona umekazania babu sasa?
Yeah.
Hapana.
Mshikaji basi baridi tufanye mshikaji poa.
Unajua sasa hivi wababu ndo wanalea.
Of course.
Vijana sasa hivi hawana hela. Alafu vijana wanachezea tu sasa hivi.
Noma.
Mimi nilikuwa sijui.
Sio babu. Ni kwamba tunaendana.
Okay.
Yeah.
Okay. Yeah, ni kiukweli ni kwamba mimi na mahusiano kama ulivyouliza na mimi nakujibu. Na mahusiano.
Unajua mkishapitia maisha fulani kama maji ya shingo sasa hivi tunajua naangaliwa mbali huko na nini. Watu kila yani around Tanzania nzima, Afrika, Azam TV inafika mbali, watu wanaona. Sawa. Unakuta ulikuwa na mshikaji wako wapi Njombe huko. Umeshapata jina sasa hivi kidogo nini, unampiga chini. Mahusiano yako umeanza baada ya maji ya shingo au kabla?
Mahusiano yangu ni ya muda mrefu tu.
Toka Njombe Makambako huko.
Huko mbali bwana. Hapa hapa tu.
Wala Njombe ndio umeweka pembeni kidogo.
Kule nilikuwa mdogo. Kule nilikuwa bado mdogo.
Kumbe.
Nilikuwa bado mdogo, ni umri ambao naweza nikasema nilikuwa sistahili kuwa kwenye mahusiano.
Unajua sasa hivi wadada kabla hawajastahili lakini wanajipelekaga wenyewe. Au inakaaje?
Hapana, nilikuwa bado mdogo na yani nilikuwa bado mdogo. Kwa kule yani siwezi kuzungumza.
Okay.
Kule hamna, ilikuwa bado.
Alright.
Just like a snippet tupate kile ambacho wanacho. Show us what you got, show us what you have. Tuonesheni kile ambacho mnacho. Mimi naamini Watanzania wanataka sana kuona vipaji vyenu, au sio? Mimi leo hii nitakaa tu hapa hivi niangalie uwezo.
Okay, sawa. Tufanye action basi.
Hebu shikeni mic yenu kwanza. Shikeni mic yenu wenyewe kwanza hapo. Mimi nawaacha. Nataka tu enjoy.
Okay. I hope mtaenjoy.
Mdogo wangu. Mbona umenuna?
Bana.
Acha mambo yako basi, tucheze mchezo tunacheza siku zote. Basi jamani.
Sawa.
By show I love you baby. Baby to the star. Acha mambo yako.
Bana, nimeshachoka bana.
Wewe kila siku unafundishwa tu kila siku jamani.
Bana, lakini Dazambe, unajua kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Unataka kuniuliza kitu gani mdogo wangu?
Dazambe, ko ina maana ndo unaolewa, unaniacha mimi peke yangu hapa nyumbani. Mimi nitakuwa nacheza na nani? Unajua jinsi gani mimi nilivyokuzoea. Wewe ndo dada yangu, wewe ndo kila kitu hapa nyumbani. Sawa, mama na baba wapo, lakini wewe mimi ndo, yani sijui nikwambie nini.
Mdogo wangu. Yaani hicho ndio kilikuwa kinafanya ukose amani, ukose furaha? Eh? Ah, jamani. Unajua wewe bado unasoma eh? Kazana kwenye masomo mdogo wangu. Ukimaliza mdogo wangu. Mbona umenuna?
Bana.
Acha mambo yako basi, tucheze mchezo tunacheza siku zote. Basi jamani.
Sawa.
By show I love you baby. Baby to the star. Acha mambo yako.
Bana, nimeshachoka bana.
Wewe kila siku unafundishwa tu kila siku jamani.
Bana, lakini Dazambe, unajua kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Unataka kuniuliza kitu gani mdogo wangu?
Dazambe, ko ina maana ndo unaolewa, unaniacha mimi peke yangu hapa nyumbani. Mimi nitakuwa nacheza na nani? Unajua jinsi gani mimi nilivyokuzoea. Wewe ndo dada yangu, wewe ndo kila kitu hapa nyumbani. Sawa, mama na baba wapo, lakini wewe mimi ndo, yani sijui nikwambie nini.
Jamani mdogo wangu. Yaani hicho ndio kilikuwa kinakufanya ukose amani? Kimekufanya ukose furaha kabisa na kusemesha hapa kumbe kwa sababu hiyo? My dear, mimi naondoka, lakini wewe kumbuka bado unasoma. Jitahidi usome, fanya vizuri shuleni. Halafu kuna kipindi cha likizo, ukifunga shule utakuja. Sawa? Hata ukimaliza shule utakuja tu, hamna shida.
Dada, mpaka likizo lini? Likizo mpaka mwakani huko. Yaani mimi nipo tu hapa peke yangu nyumbani kweli? Au ngoja. Unaonaje ukiolewa tukaenda wote?
Mdogo wangu, ngoja nikwambie. Ni kweli natamani sana niondoke na wewe, lakini tambua kwamba mimi sio msemaji wa mwisho. Kuna shemeji yako, lazima nizungumze naye. Tukiafikiana hamna shida. Kwa hiyo usiwe na shaka. Kazana kusoma. Mkifunga tu shule, yani ninavyokuambia hii likizo lazima uje. Unajisikiaje hapo?
Kwa hiyo nikifunga shule nakuja.
Ehe.
Oh! Mimi mjini.
Sasa hivi una furaha mjini mdogo wangu, na yale magari angalia siku ulipogongwa tu pale nikasema Mungu wangu usitapigwa na malori huyu akija akienda mjini.
Hey. Umeanza. Sitaki.
Umenuna.
Ah. Tuanza maswala yako ya kugongwa tena. Ah.
Basi nakutania. Karembo kangu.
Wow. Yeah, that's nice. Ebana, kipaji halisi kutoka nchini Tanzania. Yaani hii ni natural talent. Hongereni sana, hongereni sana sana sana.
Asante.
Asante.
Mna kipi cha mwisho cha kuongea na Watanzania ambao wanawatazama right now kupitia Lokoma TV?
Watanzania mnaotutazama au mnaonitazama mimi Zabibu, msiache kutazama Maji ya Shingo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1:30 usiku. Marudio ni saa 3:30 usiku na kesho yake saa 5.
I say kitu ni cha moto. Yaani ukisikia cha moto ni cha moto, kinafuka moshi. Nawapenda yaani kitu kiko hapa, yaani kiko hapa. Jamani. Nawapenda sana. Msiache kunifuatilia Zabibu. Please.
Ndugu watazamaji wa Maji ya Shingo series, Lea David na jina langu la sanaa ni Zambe kama nilivyosema awali. Nataka nikwambie kwamba hii ni tamthilia kubwa, tamthilia kubwa sana ambayo imebeba vitu vingi, imebeba mikasa, visa, mapenzi, yani ina vitu vingi ambavyo vinaenda kuelimisha jamii na vinaendelea kuelimisha jamii. Usiache kuifuatilia, usiache kunifuatilia Zambe wa Maji ya Shingo. Instagram unaweza kuandika Zambe wa Maji ya Shingo au Lea David Official. Angalia Maji ya Shingo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1:30 usiku, na marudio ni saa 3:30 usiku, vile vile saa 5 siku ya pili na nusu asubuhi, na saa 12 jioni tena na nusu. Wakati huo huo Alhamisi marudio ya wiki nzima saa 6 kamili.
Nzima. Unakosaje?
Usiache kuangalia. Alafu follow pia Lokoma Empire na Maji ya Shingo series Instagram, uone vionjo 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 tukiwa location, behind the scene, vitu vingi yani.
Kabisa.
Ni hayo tu.
It is what it is, man. Mimi naitwa Wizi Snadi, nitafute hivyo Instagram, lakini pia hapa ni Lokoma TV, unaweza ukaminya hiyo hapo chini subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come around. Behind the camera ni mwanangu Mnyamwezi Belege, au sio bana? Mwite Baba Paroko pia utakuwa umetisha kinoma noma.
Tunawapenda. Chao. Maji ya Shingo yametufika hapa.
Yamenifika hapa.